Hebana, kama Diamond mwenyewe anakwepa kulipa kodi, vipi kwa upande wako wewe ambaye kipato chako ni kidogo lakini unang'ang'ana hivyo hivyo, unajikaza hivyo hivyo kumlipia mchepuko kodi, ili hali bana maisha yako pia bado hayajakaa vizuri? Mimi nilichomuelewa sana Diamond ni kwamba ni mtu ambaye anahudhuria zaidi vikao vya wanaume. Hii ni baada bana ya Miss Rita ambaye ni mchepuko wake inasemekana kuweza kuvujisha chati zake ambazo alikuwa na chati, lakini pia kuweza pia kuvujisha pia baadhi ya video mbalimbali wakiwa na Diamond. Lakini pia kama unavyotazama hapo bana, hizo ni moja kati ya chatini ambazo alikuwa na chati Rita pamoja na Diamond Platnumz. Yote kwa yote ni kuhusiana na Diamond kukataa au kugoma kumlipia kodi, si ndio? Utakumbuka Rita kaandika ukurasa mzima, lakini Diamond yeye kaandika paragraph moja tu kadogo pale, akasema kwani kodi za nyuma ulikuwa unalipa wewe? We unajua nilikuwa busy na nini, au unataka kutupa lawama tu? Anyway, ukimaliza hasira ukiona ina umuhimu I'm here, ukiona haina then okay. Umeona bana? Hivyo ndo Diamond ambavyo alivyomaliza. Lakini wengi zaidi walikuwa wanajiuliza na wanasema kwamba hii itakuwa ni kiki ya kuweza kuuzima upepo wa Hamisa ili watu waweze kuhama kwa mshikaji, yani kwa Hamisa wahamie kwa Diamond kwa sasa hivi juu ya hichi ambacho anakifanya. Watu wengi zaidi wamejiuliza why Diamond imekuwa hivi mpaka haya yote ambayo yanatokea. Na utakumbuka sasa hivi kwenye Instagram ya Zuchu, Zuchu amepunguza baadhi ya picha ambazo walikuwa naye pamoja na video, lakini pia Mwijaku mwenyewe amemkingia Diamond kifua. Kuna muda asubuhi hivi kabla ya kichwa cha Mwijaku hakijachanganya vizuri, alimkingia kifua bana, akasema kwamba hata yeye ilishai kumtokea mwaka 2021 baada ya mwanamke naye pia kuweza kuvujisha picha zake za utupu na video zake. Lakini muda sio muda Mwijaku akarudi tena akasema kwamba Diamond anataka kuzima upepo wa Hamisa kwa sababu Hamisa penzi lake bana limepamba moto sana. So hii imetengeneza pia maswali mengi zaidi kwa watu na kutaka kufahamu, je, hii ni kweli kwamba Diamond alikuwa anatoka naye? Na utakumbuka na utafahamu post ya Diamond ambayo aliweza kupost akasema kwamba huyu Rita alitoka naye miaka 3 iliyopita, lakini kwa sasa hivi ni mtu ambaye hayuko naye kwenye mahusiano. Lakini watu wakajiuliza kama alitoka naye kwenye miaka 3 iliyopita na alimueleza pia Zuchu na wakamuombana radhi na issue nyingine kama hizo, imekujia kuwaje Zuchu akaja akafuta picha na ambazo walikuwa wamepiga naye na kama alikuwa tayari ameshamueleza? So watu wengi zaidi wamekuwa na maswali kujiuliza kwa nini hii imekuwaje. Lakini kwa upande wako unalionaje hili kitaalamu? Ni kwamba Diamond bado ana mambo mengi kwa nje au hii iko vipi? Unaweza pia ukaniachia maoni yako hapo kwenye comment. Lakini kubwa zaidi bana, usisahau kusubscribe channel yetu ya bm mbasha TV ili kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.